Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndoa ni kama vile jahazi. Jahazi linahitaji rubban ambaye ataliendeza, atalipeleka jahazi hilo. Lakini kadhalika jahazi linahitaji bahara, ambao hawa ni wasaidizi, mabaharia wasaidizi watakaoweza kulipeleka jahazi hilo. Ikiwa rubban baharia mwenyewe si mweledi katika ule weledi wa kibinadamu, kwa maana ufundi wa kibinadamu kama nahodha, na ikiwa wasaidizi hawawezi kupindua tanga, eka ya homu hajui ya homu nini, peleka joshi mbele, kisi hajui, basi jahazi hili linaweza likazama na lisifike safari iliyokusudiwa. Kila mmoja anapenda asafiri katika jahazi au meli safari iliyokuwa nzuri kama aliyosafiri nayo leo Sheikh wetu Abu Muhammad asema hajawahi kuvuka bahari kutoka Unguja kuja Dar es Salaam au kwenda Tanga, isipokuwa leo bahari ilikuwa mkeka imelala. Kwa jahazi au meli ilisafiri safari nzuri sana. Sasa na mimi yuko siku sijawahi kufikia nikatuma salamu kwa ndugu zangu kwamba leo naona sasa hapa kama baharia leo hapa baharia atashindwa. Kuna siku nilivuka kuja kule, nitakuja kuambia, alafu utaoanisha kwa nini leo labda sijui umekusudia nini hapa. Sasa hiyo siku nitakwambia nje kwamba siku ile nilituma salamu, jamani, leo hali mbaya. Ala kulli, tumeipa ndoa taswira ya jahazi. Nahodha ni mume, nahodha ni mume. Wasaidizi ni wengi, mabaharia, wazazi, maostadhi, kunasihi na kadha, wako wengi sana. Lakini ambaye ataweza kulipeleka jahazi hilo biidhnillahi ta'ala kwa usahihi, basi ni nahodha. Ikiwa nahodha huyu amefata irshadat au miongozo mbalimbali ya mwalimu wake, kwa kuwa manahodha hawawi manahodha mpaka wafundishwe. Mimi nataka kutoa tu baadhi ya mambo ambayo yatasaidia jahazi hili la ndoa, si lile jahazi la majini sasa, liende vizuri na kuwe na maisha ambayo ni bora mazuri, ambayo ndiyo malengo ya watu kuoa. Watu wanaoa ili wapate hiyo sakina, litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, ili lile kusudiwa liwepo. Kuna asbabu nyingi na awamil nyingi wamezitaja ahlul ilmi katika vitabu mbalimbali kwa kufanya istinbatat mbalimbali katika ayat wa hadith, na pia wametaja watu wa psychology sababu mbalimbali, lakini pia sisi tumezichuma kwa kuishi na watu.
Ile mumarasa, experience ambazo tuko nazo tukitazama wazee wetu, na wakati mwingine wewe na ahali zako nyumbani, wakati mwingine kesi unazoletewa, wakati mwingine ima kaka, shemegi, mjomba au ustadhi ahyanan au imamu wa msikiti. Kupitia haya pia kuna mambo mengi sana ambayo kama tutayafanya au tutayafanyia kazi anaweza kutufikisha katika as-saadatu az-zawjiyya, saada az-zawjiyya, ambalo hili ni hitajio la kila mtu na ni kitu sasa hivi cha karibia kupotea katika mujtamaa. Maisha ya ndoa yamekuwa na mizozo sana sana, si kwa wale wanaozungumza mashehe, wala si kwa wale wanaosikiliza mashehe au wanaosikiliza wanafunzi au watu wa kawaida. Mizozo katika maisha ya ndoa imekuwa ni mingi sana, mpaka watu wakati mwingine mtu anaona bora asioe au asiolewe, ijapo haiwezekani, lakini ni pale mtu amefikia katika kiwango ambacho sasa anaona bora kutokuwa na mke, lakini sio bora. Na mtu anaweza akakerwa na watoto alafu akajiuliza ugumba na kupata watoto ipi bora. Sasa mwisho wazee wetu wasema uzazi kondo na ugumba kondo. Kwa wakati mwingine kuwa na mke kondo na kutokuwa na mke kondo, kuna mazingira yafikia hivyo. Sasa awamil ambazo zinasaidia ni nyingi. Kwa mimi nitagusa kidogo. Nikirudi hawa wanasema wana jambo lao, mimi niliwaelewa vizuri tu. Ile ya mwanzo tu nilikuwa tu nataka najua kwamba wana jambo lao. Yes, jambo lao umeliweka dakika 10. Sasa ndio maana huyo mvuulizo ndio anasema qaddar Allah. Katika asbab almuina litahsil as-saadati az-zawjiyya ni taqwa Allah azza wa jalla, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Mcha Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo ni pana sitolitafsiri au kulielezea. Jambo la pili, al-inayatu bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innu al-qulub. Qulub al-mutazawwijain au qulub al-mutazawwijain pia zaingia, au sio? Tatma'innu qulubuhum au qulubuhuma bimadha? Bidhikrillah. Tumeshughulishwa sana katika majumba masalafi, sisemi wote, lakini masalafi wengi hawana music maazif katika majumba. Inawezekana wengine wapo, nasallallahu salamata alafia. Kuna watu dhahiri zao sio batini zao, lakini watu wameshughulishwa na simu. Wake zetu wanachati sana, sisi wenyewe twachati sana mpaka mnashindana yani, wake mpaka vichagoni sasa, kwenye mito pia wachati. Tutakwambia ngoja nimalize kidogo. Mwisho wana magrupu ya wakina mama pia wamewekeana time limit ya kuchati. Ukifika sio saa 4:30, wengine saa 5 ndio mwisho, alal aqal. Sio saa 2 mume kesho tukaisha, ni saa 5 au 4:30.
Watu tu waingia balbala ili kwenda ikarudi, mara wazungumza waume zao, mara maneno yako yashafika kwa mwingine. Basi yani nyumba hazina hiyo dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Majumba yameshughulishwa ya masalafi na yasiokuwa ya masalafi. Utulivu utatoka wapi kwenye majumba haya? Wahaka umekuwa mwingi. Sababu ya pili hiyo, ikija ikitokea fursa nyingine ndio nitakuja kutaja au kuelezea mambo. Sababu nyingine ni addu'a. Tumuombeni Allah atupe utulivu, atupe maisha bora katika haya. Walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Allah akiwataja ibadur rahman wanakaa kabisa wakatenga wakati wao, ewe Allah tupe sisi kwa hawa wake zetu, na wataingia wanawake ikiwa wanaombea waume zao pia, na vizazi ambavyo umetupatia qurrata a'yun, tulivu, sakina, maisha mazuri, so hela, so hela au jumba kubwa. Mnamjua Maisun bintu Bahdal, mke wa Muawiya ibn Abi Sufyan, aliyemzalia mtoto Yazid, aliyesema ana ubeti zake nyingi kidogo, lakini kuna ubeti maarufu ambao ni istishhad au ni ushahidi, unatolewa ushahidi katika nahwu, walubsu aba'atin wa taqarra'aini ahabbu ilayya min lubsi ash-shufuf. Mwanamke huyo aliolewa na Muawiya akawekwa katika kasri kubwa sana, kila kitu ndani. Siku moja akavaa mavazi yake mazuri ya fakhar, alafu akawa katika ile sehemu aliokaa akatazama mandhari ya miti, akaona ndege wanaruka na miti ile, mandhari ile ya mbali ya kipori ile. Kwa mwanamke qurratu aini yake haikuwa katika jumba, ilikuwa ni kuishi maisha ya badia ya shamba na wazee wake. Kwa akazungumza maneno mengi na Muawiya alipomsikiza alimsikiza, lakini mwanamke alikuwa hajui. Akaja Muawiya akamjibu maneno kidogo, akamwacha, akampa talaka. Na mwanamke akaridhia, alikuwa ni hamil wanasema watu wa tarehe, akaenda akazaa Yazid na akamnyonyesha miaka miwili, afu akamrudisha. Hakuwa na majuto, sababu ilikuwa utulivu wake si katika kasri. Utulivu haupatikani kwa mali, Sheikh, wala kwa magari wala majumba. Sasa utulivu waombwa ahyana, na umuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama alivyosema Sheikh wetu, sisi hatupimani. Sangine huyu bwana alooa, Allahu aalam. Sangine huyo binti enda zungumza naye leo usiku, labda alimuona tu siku ya hiyo ya kutazama, sasa ndo enda kaa naye, sasa amjua achekaje, amjua sasa msiru au si msiru, ana hasira hana hasira, ana maya hana. Sheikh wetu Abdul Fadhl ametaja ajua kupika, hajui, utakwenda kumjua huko sasa. Naweza katika mambo mengine wewe ushazoea kula wali na wali wa maua. Abu Ayman anaujua, wengine hamujui wali wa maua. Zokapikiwa ubwabwa, ule ubwabwa wa mtoto mchanga ulioroa. Sasa kuna wali wa maua, singine ushazoea kupikiwa huo na mchuzi wa chukuchuku. Sasa wenda muoa mtu, mafunzo yake kukulia kwake sio taan. Kila watu wana vyakula vyao, ana mapishi ya kwao, ndio enda mjua pale sasa. Kwa kuna mambo mengi kwa sababu hiyo yaweza jitokeza. Sasa tukithirishe kuomba. Tena mimi naona ubwana azidishe kuomba kabla hujaingia.
Sio? Kabla hujaingia, yani leo ukiswali magharibi na isha, iombe sana hii dua, Allah akupe qurrata ayun kwa mke. Tuombe dua. Sisi hatutesti, au sio? Kuna advantage ya kutest, alafu kuna disadvantage, au sio? Si unaweza kumwambia bwana kwenye tikiti maji, si unapewa tikiti maji, kuna katwa kile kipande, au sio? Waonjeshwa. Likiwa zuri si utanunua? Na ukinunua yule bwana amekula hasara, eh? Lakini likiwa baya, yule bwana ili tikiti hatoliuza sababu utalikataa, usio baya, lakini atamuuzia nani mwingine akashalikata. Umeelewa? Kama hamjaelewa, siku nyingine tutapanga. Sasa ndio maana Uislamu, kwa sababu hii dini mabni ala almasalih fi takthiriha wa taqlil almafasid. Tazama Uislamu ulivyo. Ukienda wewe ukatest mwanamke, mfano kwanza ngoja ni muonje, wasema hivyo katika zinaa, ikiwa sawa utamuoa mathalan, lakini kama sio, ushamzini, ushamchafua, ushamfunua, alafu muoi. Yale ni mafasidi makubwa makubwa kuliko ikadirie Allah umemuoa alafu Allah hakuandikia kabuli au riziki ya kupenda, lakini ndani ya ndoa basi mlikuwa katika jambo la ibada, Allah hakukadiria hilo basi. Jambo la nne ni ada alhuquq azawjia, watu kutekeleza haki zao, mume na mke, kila mmoja yampasa atekeleze haki zake, haki za kulisha, haki za kuvalisha makazi, haki za tendo la ndoa kadiri unavyoweza. Na mwanamke nao kuna haki za taa, khidma na mengineyo. Kila mmoja afanye wajibu wake katika hizi pande mbili. Jambo hili linaweza kupelekea saada. Lakini kadhalik adamu almughala walmubalagha fi mutalabati alhuquq, watu waache kuchupa mipaka katika kuzihitaji au kutaka kutendewa haki. Al-Imam Al-Bassam rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu Nikah, katika Taysir al-Allam, anaeleza mtu yoyote atakayekuwa na ghuluu katika kuhitaji haki zake au kuziendea haki zake kwa mke au mume atakwama. Eleweka, utakwama. Kuna watu wana ghuluu kama vile makhawarij, yani kama waletoa kesi wauliza huyu ni salaf, lakini sawa, kuna salaf afu jahili, si wako unajua huyu salafi jahili. Mtu mwanamke hamruhusu kwenda kwa jamaa zake, mwanamke haruhusu kukaa na wenzie, wakati mwingine kutengeleza ile fikra kidogo na psychology yake na hivi. Wewe unatoka unakutana na wenzio, unakuja hapa mnakunywa kahawa, au sio? Kwenye muhadhara na kahawa pia mwanywa na alkansus makaa raha na wenzio, mkutano wa Moshi, au sio? Wa Zanzibar, au sio? Sasa wewe mwanamke unataka kae ndani tu, anachoka. Kama ni haki fulani waitaka, yani kwa nguvu unatumia ghuluu katika kuiendea, mwishowe jahazi hilo litafanyaje? Litazama. Nahoza, nimeanza kusema huko nahoza, au sio? Nimesema hii ndoa tumeipata taswira ya nini? Ya jahazi. Nahoza upepo ukiwa mkali, basi kama aliyeka dema ndani atakiwa afanyeje? Abu Muhammad yupo wapi? Ametoka. Akiweka dema ndani kama upepo mkali atakuwa afanyeje? Umekaza ile dema ndani na upepo ushakuwa mkali, utakiwa ulegeze, unaheria ile demani. Na upepo ukizidi unafunga tanga juu, ambapo punguza tanga. Bwana harusi waelewe, wana wengine wasema da hapo sielewa kabisa.
Sasa si kwamba kwa sababu unabisha tu demandani manake unabisha. Ukiweka demandani kwa wanaosafiri, mimi nimesema leo hii ndoa nimepicha ya jahazi. Sasa wale ambao si watu wa pwani wa kujua majahazi, nitatoa macho. Nitakuja kuwapa wengine picha ya treni. Na wengine nitawapa picha ya basi. Kwa ile demandani maana watafuta sehemu ya juu lazima ufike. Sasa upepo ukiwa mkali hutofika na utazama. Ndio wanasema ahlul ilmi ni lazima mke na mume kuwe na jau, mazingira ya tanazul. Kuwe na mazingira ya kutanazal, yani wakati mwingine unajishusha. Kwa kiasi hichi jahazi litafanyaje? Litazama na tanga litachanika, upepo mkali. Na kuna njia nyingi wanasema ahlul ilm, waweza kuona kiasi hichi ngoja nitoke kidogo nyumbani. Kiasi hichi kadha, kiasi hichi kadha. Ukija mtu anagombana na mke eti hakuwekewa maji ya kuoga. Kisa kuwekewa maji ya kuoga kaambua mapenzi, tena ile maji ya kuoga yatiwe na iliki. Sasa aje agomba. Sasa kama huyu ana mtoto anyonyesha, basi hakudiriki kuweka maji ya kuoga kwa wale ambao tunavyo vile havina mabomba ya mvua au nini au mabomba. Hilo pia ndio la kufanya wewe ugombe. Mimi naja chakula akijawekwa mezani, yani kila kitu unakuwa wewe unataka, kwa vile wewe una haki fulani unataka, unatumia ghuluu, mughala, uko ghali katika kuzihitaji zile haki zako. Hii jahazi itazama tu, si kwa sababu unaenda pale pale demandani utazama. Kuna wakati pale huwezi kufika, watakiwa ulegeze demani ushuke, alafu ukakisi tena utende huko. Ndio hiyo una hapa sipapati, jahazi itazama au tanga litachanika. Kwa hapa itabidi nieherie demani, nishuke kule kwanza unapokwenda upepo, alafu nikageuze niweke tanga la huku nifate tena hivi, alafu labda trip ya tatu ndo nitafika pale. Hivi ndo naoza mahiri. Naoza upo. Jambo la ngapi hilo naoza? Akili ipo au yawaza hilo jahazi? Anawaza jahazi sasa. Kafundishwa unahoza jahazi kwa vile liko pwani, waza jahazi naoza. Muda umekwenda sana. Kwa kuna mambo mengi ya kutaka kukumbushana, lakini mwisho nitaja jambo gani? La watu kutekeleza haki zao baina ya hizi pande mbili. Lakini kadhalika katika mambo yanosaidia kuleta maisha bora ya furaha ndani ya majumba ni intiqaul alfadh, watu kuwa na maneno mazuri katika nyumba. Yani mambo ya kimsingi, na Bwana Mtume sallam ameyataja. Mtume sallam aliposema la tuqabbih, usikebehi kumkebehi mwanamke, maneno mabaya, maneno machafu hayajengi katika nyumba. Lakini kadhalika lazima tuwe na tasamuh na subra ya hali ya juu kwa wale tunaoishi nao ambao ni wanawake. Wanawake wameumbwa, yani maumbile yao yana mapungufu, ndivyo alivyotaja Rasul alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kuishi na mtu mwenye mapungufu kunahitajia uvumilivu kwa yule ambaye alal aqalli ana ukamilifu wa kimaumbile ule uliotajwa wa kisheria, si maana mkamilifu moja kwa moja kwamba huyu ana mapungufu, huyu ni kipofu hana macho, wewe una macho. Kwa watakiwa kuishi na subra, uwe na subra na yule kipofu, taamal naye ambao uishi naye pamoja. Hajui kusema, wewe wajua kusema. Unataka uwe na muono wa hali ya juu na subra na tasamuh ya kuishi naye. Lakini jambo jingine ambalo ni jambo la msingi sana ni kushukuru, kushukuriana pale kila mmoja anapotekeleza lile ambalo lilikuwa linamhusu au watakiwa alitekeleze. Hatuna maisha ya shukurani, hatuna jazakillahu khaira.
Hatuna laqad ahsant, si ndio? Au jazakallahu khaira au ahsant, hatuna katika majumba. Maneno haya yanajenga sana shukrani. Allah analeta ziada. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Hakuna. Sawa. Ndio wakati umeisha. Sasa aidha lile jambo lenu mmelipata, atajibu Abu Ayman, au bado mtalekea wakati mwingine. Nadhani vijana karibuni wataoa wengine, au sio? Kwa hiyo kidogo kidogo majambo yanapatikana. Kwa hiyo shukurani ni jambo zuri sana katika nyumba. Asante. Umekula, asante mke wangu kwa chakula kizuri. Mke kapendeza, umependeza. Haya maneno si maneno tu ya wazee wetu au ya wana wa psychology. Ni maneno yapo katika misingi ya dini. Kwani sitoambua mtu akikufanyia wema mlipe. Kama huna la kumlipa, man sanaa ilaikum ma'rufan. Sasa mwanamke umefanya naye tendo la ndoa, sio maarufu. Eti baada tendo la ndoa huna hata dua, huna shukurani. Mke kakupikia chakula umekula, huna shukurani. Kakufulia nguo, kakupigia pasi, unakwenda aljumaa. Haya maneno yanajenga watu. Tunaishi maisha fulani hivi ya kihuni sana kwenye majumba. Sasa mimi niishi hapa sababu nilikuwa na labda na mengine ya kusema, na kweli alikuwa yako mengi. Alikuwa yako mengi ya kusema, lakini kwa kuwa wenzangu wamesema na wao pia walistahili kusema. Ndio ilivyo sehemu ya watu wengi, watu wana